Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni ametupa kibali kingine tena, tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu Adam Haji, ambao wengi walitamani kupata ushuhuda wake, na uzuri Mungu amekuwa mwaminifu, ametupa kibali, tumeweza kukutana naye. Tunarekodi ushuhuda huu tutasema ni mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu 2024, ambapo tumeweza kukutana naye jijini Dar es Salaam. Tukaona ni vema angalau watazamaji wa Promover TV waliotamani kuona ushuhuda wake, wamsikiliza akisimulia series nzima kwa upekee. Tutakuwa na muda wa kutosha kwa ajili ya kushare naye mazuri yote na mabaya yote ambayo amekutana nayo. Katika haya yote tunasema ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikusii wewe mtazamaji wa Promover, ungana pamoja na sisi. Ukibahatika kukutana na ujumbe huu unaweza ukawasambazia na watu wengine. Majina yangu mimi ni Pasco Kadushi, ambaye nahakikisha nitasimama naye hapa kwa ajili ya kufahamu kama kutakuwa na swali la kuuliza, basi mimi nitasimama badala yako wewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anitumie kuuliza maswali ambayo ungetamani uweze kuyafahamu. Anayetusimamia huko nyuma kwa ajili ya kuhakikisha anatuchukua sauti pamoja na video, yeye anaitwa Joshua. Mhariri ni Jacktan Msafiri, anayehariri ushuhuda huu ni Jacktan Msafiri, atahakikisha maudhui haya yote yanakufikia kwa uzuri. Kwa hiyo tungetamani kufahamu yaliyo mengi kumuhusu yeye, ingawa kwa uchache tu amenielezea kuhusiana na maisha yake vile alivyokuwa. Si mepesi sana, hakuwa mtu ambaye angetarajiwa ama tungeweza kumwona leo anachapa Injili kulingana na nchi ya Somalia ambavyo inapinga kwa nguvu zake zote Ukristo. Yeye iliwezekana vipi kutoka katika mikono hiyo mpaka leo anachapa Injili? Vifo ambavyo amekutana navyo machoni kwa watu wake wa karibu ambao amekuwa nao, amekaa nao, ameweza kuwashuhudia wakifariki kwa sababu tu ya kuikiri imani ya Kristo. Yako mengi sana ya kusisimua kwa ajili yako. Karibu tuungane pamoja na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hii mic itakuwa ni ya kwako, utatuelezea kwa upana zaidi. Kwa hiyo nafahamu utaflow vya kutosha, nitaomba nikukabidhi hii mic ili uweze kuanza kutuelezea. Lakini katika hayo yote, kwanza mimi nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina, namshukuru Mungu sana. Tamshukuru Mungu tena Promover. Tumekuwa nao kitambo, nashukuru Mungu kuwa pamoja na nyinyi. Hii wiki nzima itakuwa nzuri, itakuwa njema, tutaongea vitu vingi vya Mungu.
Fahamu kwanza kukua kwako. Kuna stori moja nilivutiwa nayo sana kuhusiana, kuna kipindi ulikuwa unachunga kanisa moja Somalia, mko wanaume tu, akajitokeza mtoto wa kike ukamuona, ukawaomba wale watu kwamba jamani, mimi ndo mchungaji wenu, hebu niachieni huyu nioe. Bahati mbaya Alshababu wakaja naye wakamuoa. Una story nyingi sana za kuvutia, lakini za maumivu pia. Yote haya ni katika kuhakikisha huyu mtu tunamjenga. Karibu sana uzungumze na wana Promover TV duniani kote wanakufuatilia sasa hivi.
Asante, namshukuru Mungu kwanza kwa sababu ya Promover hii. Mungu awabariki sana. Ni TV nzuri, channel nzuri, imegusa wale watu ambao wanasikiza, pia kuwapatia platform wahubiri wakaweze kuhubiri Injili. Imetupatia platform sana kujuana na watu wengi. Wacha tu nianze. Watu wengi hawaelewi kitu ambayo inaitwa system. System ni mfumo. Kama nielekee huku, sio? System ni mfumo. Napenda pia nikikuongelesha pia wewe, naona niko na company. System ni mfumo. Mfumo unaweza kuwa ya masomo, inaweza kuwa ya nini, na system zinatofautiana ndugu yangu. Kuna system yetu sisi ni ya Kiarabu mostly, ambao tunaenda madrasa throughout, tunaenda mutawasit, tunaendelea university na vitu kama hivyo. So mimi nimezaliwa Kismayu pale, ni mtoto wa kwanza wa Haji Muhammad. Wale ambao wanajua Kismayu ni pale ambapo pirates ni wengi mno, na kwetu ukishazaliwa unaanza madrasa mapema sana, unaanza madrasa mapema sana. Kwa hivyo ukifikisha miaka minane wazazi wako wanakubeba wanakupeleka Sufa. Kuna kitu inaitwa Sufa, Ndio unapelekwa pale. Sufa ni boarding, for your information. Unapelekwa boarding. Kwa hivyo mimi nilipelekwa nikiwa na miaka 8. Baba akaapa, mzazi wako anaapa, nyama ni ya mwalimu, mfupa ni ya Mungu, mfupa ni ya nyama ni ya mwalimu, mfupa ya mzazi, roho ya Mungu. Hiyo ndo kiapo mzazi anakula, akikupeleka akikupeana. Nyama ni ya mwalimu, akuchape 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 mpaka nyama ishe. Mfupa ni ya mzazi azike, na roho ni ya Mungu. Kwa hivyo nikiwa na miaka 8 niliachwa pale madrasa na kabagi kangu kama bati, siwezi kukasahau, na kanzu zangu mbili, kofia na viatu tu open zile ndogo ndogo za mazile, nazikumbuka sana. Basi mimi nilipelekwa na baba, hata sikupelekwa na mama. Nikaachwa Sufa. Sufa ilikuwa na watoto wengi, walikuwa watoto wametoka Uganda, wametoka wapi, wametoka nchi tofauti tofauti, ambao tuko nao boarding, na ni madrasa ambayo ilikuwa inajulikana sana. Madrasa ni shule, elewa hiyo terminology, ni shule. Na kwa madrasa unakaa mpaka siku utakayohitimu. Hakuna likizo, hakuna chochote. Kitu kinaitwa likizo hamna kabisa. Unakaa pale unasoma, kazi yako ni kusoma, kazi yako ni kusoma, kazi yako ni kusoma. Kama ni kipindi cha Maulid tunazunguka, wale ambao ni masuni, si mashia, ni masuni, wanaelewa Maulid vile inakaa. Tunazunguka mji ule, mji ule, mji ule. Kipindi ile ndo tunahesabu kama likizo. Hasa Zaamuni, mimi nilikuwa mtu mzuri na mcheza wa Zaamuni. Wale ambao ni Waislamu nafikiri wajua Zaamuni ni nini. Nilikuwa mcheza mzuri sana wa Zaamuni, mpiga matwar, mpiga kasba, nilikuwa nacheza kasba vizuri sana, wale ambao wanaelewa. Kwa hivyo unaachwa pale kuwa mtoto mdogo, unaanza masomo pale, wengine bado wako katika hali ya kujikojolea. Lunch time iko lazima kila siku ugali na maharage lazima iwe iko. Jioni saa nyingine tunakula chai na mkate. Hali ni hiyo hiyo katika madrasa zote, si Somalia peke yake, nchi nyingi ambazo zina madrasa, hata Kenya utakuta madrasa unafundishwa maisha ngumu, unasoma hali ya maisha ngumu kabisa. Kwa hivyo nilianza alif b t f zangu pale, alif b t f, kazi ni kuimba tu, jim he khe dal dhal, ni kama nursery school unaimba words. Nakumbuka mwalimu wangu wa kwanza alikuwa Umar, alikuwa mrefu, ndo alikuwa anatuchapa, tulikuwa tunachapwa to memorize a, e, i, o, u, hizo vitu zote tukaanza kuzimemorize. Ndo baadaye sasa ukishafika miaka kama mwaka moja baada ya kuingia, unaanza kusoma sasa juzuu yako kuanzia Suratul Fatiha, unaanza hifdhi. Hifdhi ni kwamba kila asubuhi ukiamka lazima umehifadhi aya 10. Ziko tofauti madrasa tofauti, lakini sisi ilikuwa aya 10 tukiwa wadogo, lazima usiku mzima umemorize kabla haujaamka asubuhi. Kwa hivyo kabla ya salatu subhi, ustadh alikuwa pale anawasikiza, kama ni Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Haikuwa lazima sana kuweka tahajjud na vitu, I mean kuweka hizo vitu zingine, lakini ilikuwa kughani, wanatumia lugha ya kughani. Haikuwa lazima kuweka kughani, ilikuwa tu ni usome vile ambavyo utaweza. Haya, uje umalize juzuu yako, labda ukienda fasulu thani ama fasulu thalith, hiyo ni darasa ya tatu, ndo unaanza sasa vitu vingine, unaanza hadith, unaanza saira, unaanza sarfa, unaanza nahu, masomo yale mengine unaanza mapema. Kwa hivyo mimi nilisomea pale. Break time ilikuwa wakati wa mpira, ndo tulikuwa tunapenda sana. Alafu kulikuwa wakati tulikuwa tunacheza madrasa hii na madrasa hii, mashindano. Kipindi hiyo ndio ilikuwa tamu, ilikuwa nzuri sana. Ingawa wazazi walikuwa hawaruhusiwi kuja kuangalia, wazazi walikuwa wanakuja wakati wa mashindano ya Hifdhul Quran peke yake. Hifdhul Quran ilikuwa kwa mwaka mara moja. Ukiweza kufaulu kuingia katika Hifdhul Quran, mpaka leo iko hata Tanzania nimeona wale watoto wadogo wanafundishwa kuhifadhi Quran, competition kama zile, ndo wazazi walikuwa wanakuja. So maisha ilikuwa hiyo, unaendelea mpaka unamaliza fasul akhir, class 8 ndio ilikuwa fasul akhir yetu, ama darasa la mwisho. Ulikuwa ushamaliza kusoma vitu vingi tu, ushajua sasa nahwu, sarfa, vitu kama zile. Maisha ilikuwa unakaa sufa, hakuna kuondoka sufa. Kuamka ni saa 10 asubuhi kabla ya salatu subhi, na kulala ni baada ya ishai saa 3 usiku ndo taa zinazimwa na mnalala sufa. Maisha ni hiyo. Baada ya hiyo basi nikaenda thanawia ambao ni secondary school, nikaenda nikasoma, alafu Yemen katika mji wa Aden, alafu Lebanon Beirut, nikamalizia na chuo kikuu. Lakini Ni maisha ambayo mtoto anatayarishwa kila wakati, kila wakati. Na hii ndio tumekosa katika Ukristo. Kitu ambacho nataka kusema katika Ukristo, tumekosa mtoto kutayarishwa. Wengi wa Wakristo tunawahubiria leo wanajitayarisha wao wenyewe. Unakuta ndo wameingia kanisa wanajitayarisha. Ile ya kutayarisha mtoto kama vile wenzetu wanatayarisha, sisi hatuna. Unakuta mtoto anaachwa, akishaanza kuwa mkubwa ndo anavutwa kanisani, lakini unakuta upande ule mwingine unakuwa prepared tangu uwe mtoto. Unafundishwa kufunga mwezi wa Ramadhani siku 30, lazima kila familia wanafunga. Kwenda kuswali swala tano, subuhi, dhuhuri, maghrib, subuhi, dhuhuri, asri, maghrib, ishai, ni lazima uwe umezifunga. Kwenda hija kama una hela, unasisitizwa vitu vingi, unasisitizwa kuzifanya, na hii ndio tumekosa katika kanisa, kulea watoto wetu katika malezi ya Kikristo. Tunawaacha tu wajilee, tunaachia maids, wafanyakazi wa nyumbani. Huwezi kukuta mtu wa Kiislamu, familia ya Kiislamu inaachia sana mtoto wake maid atunze bila ya wao kuingililia. Utakuta mwezi, siku ya Ijumaa amepiga kanzu, mtoto kanzu, wanaenda kuswali. Asubuhi utakuta hivi hivi. Sisi tumeacha kabisa, sijajua kwa sababu gani hatulei, tumeachia maids ndo wanalea kwa sababu ya kutafuta mali ya dunia, kwa sababu ya mambo pia vile anatupeleka mbio. Alafu baadaye mtoto anashinda sasa kwa maombi, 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 maombi. Kwa sababu gani? Unakuta mtoto yule hana malezi ya Kikristo. Mtoto anafaa kufundishwa malezi ya Kikristo tangu azaliwe, akute baba na mama wanaomba pamoja, saa ya kuondoka wanaomba pamoja. Mtoto baba anaondoka saa 11, haamshi mtoto akaomba pamoja, yeye mama naye ndio huyo Kariakoo, mtoto ameachwa anaamka peke yake, atavalishwa na maid. Hii kitu ni lazima tubadilishe. Sijadharau wafanyikazi wa nyumbani, lakini baba na mama ni muhimu sana kwa familia, ni muhimu sana. Unakuta vitu kama LGBT vinatokea, vitu kama hizo zinatokea kwa sababu yale malezi ya Kikristo hamna, mafundisho ya Kikristo hamna, ethics za Kikristo hamna, na Mungu akaweze kutusaidia. Basi mimi nimelelewa katika hali kama hiyo, alafu baadaye nikamaliza chuo. Nilipomaliza chuo nikakaa kule Uarabuni muda nikiwa nafanya kazi ya sheria, ndo mzee akaniita nyumbani sasa kuja kufanya kazi ya kadhi. Na unajua wao kutoka mapema wanafundishwa kujitolea na kujitolea zaidi, kitu ambacho pia wacha nisisitize tu kwa hii ya kwamba Ukristo tumekosa mno mambo ya kujitolea zaidi, ya kujitolea zaidi, ya kujitolea zaidi kwa sababu ya Mungu wetu. Sisi tumefundishwa, wacha niseme hii kabla sijaendelea, kwamba hata utakuta mtoto wa Kiislamu wanalipa muallim kuja kufundisha nyumbani. Mtoto anasoma biology, physics, chemistry, lakini siku za Ijumaa ama Jumamosi kuna muallim lazima atafundisha dini ya Kiislamu kwa watoto na analipwa na wazazi. Sisi Wakristo tunaweka tuition ya geography, tunaweka tuition ya physics, tunaweka tuition ya biology, lakini nyumba gani imemwambia mchungaji tutumie mwalimu aje atufundishie watoto wetu dini kama tuition na tumlipe? Haiwezekani. Haiwezekani. Lakini angalia Kiislamu wanalipa tena vizuri sana. Mwalimu wa dini alipo, akumbuka aliyekuwa anatufundisha. Hata Kenya jirani yangu, hata saa nyingine namkutaga mwalimu wake tuongee naye sana, anakuja kila Ijumaa, lazima aje Ijumaa. Hakuna kusoma biology wala physics wala chochote, ni dini inasomwa. Wewe nyumbani kwako ni lini umeleta hata mchungaji kuja kukufundishia watoto? Ni Sunday school dakika 15 na imeisha, na tunatarajia tulee kizazi kijacho, hakitawezekana. Kwa hivyo hayo ndo malezi yangu. Nikarudi nyumbani, ndo wakati huo mzee ameanza kujenga msikiti ambao mimi niliusimamia na nikakuwa mudiri katika ule msikiti. Mungu amenisaidia na I mean katika ile madrasa, na Mungu amenisaidia, na pale ndipo ambapo nilikutana na Yesu Kristo.
Mdili ni nani?
Mudir ni principal. Mudir
Kwa Kiswahili ni nani?
principal ni msimamizi wa shule. Mudir ni principal, si tuwaita mudir, ni principal ambaye anasimamia shule, lakini ilikuwa shule yangu ya kibinafsi ambayo inasomesha kila kitu unachohitaji pale. Inasomesha dini na dunia. Si tuwaita dini na dunia. Kwetu ukienda kutoka asubuhi mpaka saa 4 mchana tunasoma dini. Ndio akuta Msomali yote utakayekutana naye anajua kusoma Qur'an, kwa sababu hata shuleni wanafundisha lazima dini. Sisi tuna markaz Somalia, watoto wetu wa Kikristo kutoka asubuhi mpaka saa 4 wanasoma Biblia, alafu baadaye wanaendelea na dunia. Dunia ni usome udaktari, usome vitu vingine. So hapo ndipo ambapo Yesu Kristo alikutana na mimi.
Okay.
Sawa. Alikutana na wewe katika mazingira gani?
Ya kwanza kabisa ni mtoto. Sipendi kuongea sana mtoto kwa sababu kila mtu ananiuliza huyu mtoto yuko wapi. Mimi sijui pale alipo. Mimi nilikuwa nimeondoka, nimekuja pale kwa madrasa yangu, nimepark karibu na ofisi yangu na madrasa zilikuwa zashikana. Nimepark gari, ninashuka, nataka kushuka. Yule mtoto binti wa kike amesimama karibu na mimi na akaniambia, Adam Hajj, Yesu Kristo anakupenda. Na mimi nikakasirika sana kwa sababu kwetu unajua hatuongei mambo ya Yesu Kristo.
Alikuwa ni wa kike wa kiume?
Wa kike. So akaniambia kabisa, Adam Hajj, Yesu Kristo anakupenda, na nikamwambia huna adabu wewe. Nikafungua mlango, nikamwambia huwezi nisalimia. Akanisalimia. Nyuma gari yangu ilikuwa ile ya zamani. Nyuma kulikuwa na ile kamba ya kuvuruta gari, tulikuwa tunawekaga nyuma kabisa. So nikashika ile kamba ya kuvuruta gari, aliponisalimia nikamfunga na steering. Nikatoka afu nikabang ile mlango, nikamvunja mkono maksudi, na nikamfungua akiwa amevunjika mkono. Mara ya pili ni wakati Yesu amenitokea na kunitokea na kunitokea zaidi ya mara nne, wazazi wakaamua niende hija tena. Nikaenda hija kwa sababu sisi tuliona ni kama uchawi. Kwa hivyo nikaenda hija. Nilipoenda hija nikamaliza, nikiwa nimepanda Emirates, nikaota ndoto. Niko juu, tumechoka kweli, hata sijatoa nguo bado. Basi tuna nguo special ambayo tunavaa ukiwa unaenda hija, haifai kuwa imeshonwa. Haishonwi hiyo nguo. Haina uzi wala chochote, unajifunga tu. Umeona watu wengi wale wanaenda hija wanavaa zile za white na unanyoa nywele kidogo. Sawa. Tukiwa juu nimevaa zile nguo nikasinzia. Nikaota ya kwamba mimi nimekuwa ndege. Nikaanza kupaa na kupaa na kupaa. Jua likanipiga, nikayeyuka mbawa zangu zote. Yule binti akatokea kama ndege.
Ulimbana kwenye mlango.
Yule nilembana ndo mara ya pili sasa.
Ulimbana.
Ya kwanza nimemwona physically, ya pili nimemwona sasa kwa ndoto. Akaja mbio pa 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 pa. Akaniambia bwana unaenda kufa. Nikiangalia chini ni kuzimu, moto inawaka. Pale chini nikigonga kuna mawe, kuna kila kitu, ni kufa. Ndo akaniambia huyu bwana atakusaidia. Kuangalia hivi nikaona ndege moja kubwa kama tai vile imekuja, nikatua juu ya ile ndege, ile ndege ikapaa na mimi juu. Lakini sasa ile kelele nilikuwa nimepiga mpaka wale ma air hostess walikuwa wamekuja wote. Unajua vile unaenda kufa na ndoto zangu nyingi mimi naotaga naziongea, hata kama ni maombi naongeaga haswa mpaka mke wangu usikia. Nikiwa kwa maombi kama ni warfare ninaomba kwenye ndoto mama usikia. Nimeanza nikiwa mtoto, sijui kwa sababu gani ndoto zangu nyingi lazima zitaandamana na. Sasa hapo nilikuwa nimepiga kelele ya hostess, watu wameamka, mtu umetoka hija nini, ndoto mbaya. Nilikuwa napiga kelele mpaka mzee mmoja akaniambia labda hija yako bwana haijaswihi, haijakamilika vizuri. Nikamwambia kile nimeota, kuna binti mmoja ameniambia habari za Yesu Kristo, ndio nimemuota. Sasa ikawa vita, utaotaje Mkristo na umetoka hija wewe baba? Lakini katua nyumbani tukafanya sherehe. Huyo mtoto wasipendi kumuongea kwa sababu simjui ni nani na sijawahi kukutana naye. Watu wengi wanaweza labda wamekutana naye sijui, wengine wanasema ni malaika, mimi sijui. Lakini mara ya kwanza kusikia mimi binafsi sauti ya Yesu Kristo, yes.
Nitakurudisha kidogo. Wakati yule mtoto na unambana kwenye mlango, hapakuwa tena watu wanashuhudia ili hata angalau wamuonee huruma yule mtoto.
Kwenye ukishasema tu kafir, hakuna mtu anaonea huruma. For your information, ukishasema kafir, hata ana bahati watu hawajakuja kumuua. Na mimi si ndo mwenye madrasa, nafanya kile ninachotaka.
Sawa. Na kuna siri gani watu wanaoenda kuhiji kule Maka, watu wengi huwa wanafariki?
Yes. Kwa sababu ya population, kusema ukweli. I say kunaenda watu. Kunaenda watu. Mimi kile ambacho nasema sana kwa sababu ya population. Population ni kubwa, kama hamjajipanga vizuri, kwa sababu kila nchi ina pali yake ya kukaa. Saa ingine tunakaa kama East Africa, lakini kila nchi wana sehemu yake na viongozi. So kuna watu wengine pia huingia hivyo hivyo, hasa wale wanaishi mjini Mecca, wanafanya kazi Saudia na nini, wanaja. Watu ni wengi. Haya, tuseme sasa tunaenda pale pa kurusha mawe, watu ni wengi wataka kurusha mawe. Haya, kuzunguka Al-Kaaba, unazunguka ukibusu Hajarul Aswad, ni maelfu ya watu wataka kubusu hiyo Hajarul Aswad. Wengine wako kwa wheelchair, wengine ni wazee wanataka kwenda hija kabla hawajakufa. Unaona sasa? Sasa katika ile hali ya msongamano, kukimbia Safa na Marwa, kukimbia zile mbio zile,
Imani kwenye hicho wanaamini nini?
aje lazima umetimiza, yani nakusaidia kwenda jana.
Ikiwa kama wewe wakati huo ukiwa bado Muislamu, mlikuwa mnaamini kwenye nini hasa? Ukienda kule unapata nini?
Unapata yani, kwanza pale tunahesabu ya kwamba ni kama throne seat ya Mungu.
Kwa sababu kila Muislamu anaye swali anaelekea Meka. Na ukifa pale hauhesabiwi dhambi, ndio vile wanadai. Ukifa pale hauhesabiwi dhambi yoyote. Yaani wewe ni Janna Express. Ni pale pazuri pa kufa. Ni vile mtu haruhusiwi kufa, lakini wengi tulikuwa tunaenda tukiomba Mungu tukufie pale. Wengi. Kuna pale pa kurusha mawe, rafiki yangu tuarusha mawe ile mbaya pale. Abraham alidanganywa na shetani ya kwamba asitoe sacrifice mtoto wake. Abraham akampiga shetani na mawe. Hapo pia tunapiga sana shetani na mawe, tunamtandika na mawe. Mawe hapo nyingi tu, lakini unachukua tu kwa pisi kadogo unarusha vitu kama hiyo.
Sasa mmeshuka kwenye ndege, nini kikaendelea?
Mzazi akanipokea nikawaeleza. Sasa ilikuwa imeshindikana kabisa, lakini baba ni kama alikuwa na rough idea kuna kitu inatendeka kwangu sana. Unaona, baba ni kama alikuwa anaona kuna kitu kinatendeka na mimi tayari katika ile hali. Unajua si ndoto ya siku moja ama mbili, hata nyumbani nimeota msalaba, nimeota hii, nimeota hii. Kwa hivyo baba alikuwa ameshaanza kuona kuna dalili fulani very different. Baba ni kama alikuwa sha realize, kwa sababu kumbuke, mara ya kwanza nimemwona Yesu Kristo nilimwona mwezi wa Ramadhani msikitini, na nikafikiria ni baba. Kwa hivyo alikuwa na habari. Yesu akanitokea na msalaba nyumbani. Ndugu zangu walisikia harufu ya damu. Wale ambao watasikia ushuhuda wangu this week na wale wamesikiza, walisikia paka harufu ya damu. Kwa hivyo kulikuwa na ile hali ya kwamba huyu jamaa anataka kuwa Mkristo, tayari ilikuwa pale tayari. Mimi sikuwa nataka kuwa Mkristo, lakini hali fulani hivi ilisababisha ya kuonekana Ukristo ilikuwa tayari imeshaanza. Kwa hivyo watu walikuwa na suspect, watu walikuwa hawajaridhia, na wengi walikuwa wanafikiria nimerogwa, ndio vile walikuwa wanafikiria. Basi mimi nikarudi nyumbani, si imeshindikana sasa, nishaenda hija. Sasa ni kujiachilia tu. Ndio sasa Yesu akaanza kunitokea, nikaanza kusoma Quran upya. Unajua Quran bwana iko so physical. Ukisoma spiritual utashangaa. Kaanza kuisoma upya kwa sababu zile ufahamu nilipata pale ndani ni ufahamu ambao miaka mingi sijaipata. Ni kama Mungu alinisaidia kunifungua macho. Kaanza kufunguka macho na kuona, kumbe mpaka Yesu ni muumbaji. Sisi tuwafikiria ni nabii. Aliwauliza kabisa, akaumba mpaka ndege akaifuliza ikawa hai na ikaruka. Iko kwenye Quran. Nikaanza kuona vitu vya ajabu ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona. Macho akafunguka. 1997 December nikivuka, mimi kichwa ilikuwa ishahesabu kuokoka. Mwezi wa kwanza nikajivumilisha tu kwa sababu sijui nitafanya nini, lakini nilikuwa nishapanga kuokoka. Mwezi wa pili tarehe 6 Friday niliswalisha msikitini na nikatangaza wokovu wangu kabisa na nikaokoka.
Yes. Sasa ilikuwaje ikiwa mtu anaokoka anashambuliwa? Kwako wewe ilikuwaje?
Unajua sasa ignorance. Mimi nilikuwa najua mtu anauliwa.
Yeah.
Nilikuwa najua kwa kichwa, tunajua sisi sote Somalia kwamba mtu akiokoka Somalia anauawa. Ni kitu kila mtu anajua. Kila mtu anajua kwamba makafiri wanauliwa. Kila mtu anajua. So kile kitu iko nilikuwa sina plan. Kusema ukweli ati nikiokoka nitafanya hii na hii na hii, haikuwa kwenye plan yangu kabisa. Kwa hivyo mimi kitu ilikuwa inanisukuma ni kwa watu wajue tu mimi nimeokoka. Kama ni kuuawa nitauawa, lakini nikapata nafasi ya kutorokea porini. So nikaanza maisha yangu kwa pori kwa miezi 8. Nilikuwa kilo karibu 96 wakati huo. Nilikuwa mzito, lakini nikakaa pale ndani, hakuna mtu wa kuongea naye. Jioni nafikiria labda wazazi watanikumbuka, lakini watu ndo hao wameshaambiwa kuna hela ukiua Adam Hajj. Dadangu ameshasema ya kwamba atakaye muua Adam Hajj atanioa. Yaani watu walikuwa washaeka ahadi nyingi. Watu walikuwa vijana wote walikuwa washinda porini kunitafuta, kuniua tu, hakukuwa na kazi nyingine.
Ili wengine wampate dada yako.
Wengine ni hivyo. Unajua kwetu kuoa kwa familia fulani ni ufahari. Ni ufahari mkubwa sana.
Okay. Miezi 8 uko porini.
Porini kuna kunyeshewa, kuna kutaabika, hakuna chakula, kuna kuwa mgonjwa, Kuna wakati nilishikwa na malaria na mvua inanyesha na imekataa kusimama completely, kukataa kusimama. Kukataa kusimama kabisa, nanyeshewa ni kutaabika. Kuna njaa, saa ingine unaenda kwa mapipa, kwa sababu nilikuwa naenda kwa pipa kupata chakula, lakini siwezi pata chakula. Kuna njaa pia hapo hapo. Kuna njaa
Ulikuwa unakula nini sasa kwenye ndani ya miezi 8?
kwa pipa.
Mapipa, yani
Naenda kwa pale wanatupa chakula. Ndo tunaita pipa. Sijui mnaita aje, si kama hapa hotelini dampo zile, ndo naokota chakula ambacho ni fresh, ninaweka kwa paper bag, ninaenda nao porini.
jalala, dampo nini kule?
Kujificha.
Nisiuawe. Hakuna kitu ingine, sijui kuomba, sijui chochote, sijui lolote. Ni kujificha tu nisio. Ilikuwa namna ya kusurvive, hakuwa na namna ingine.
So baada ya miezi 8 hapo, miezi ndio.
Miezi 3 kwanza nikataabika, nikahangaika, ndo kijana moja akaja pia anafanya na Food for the Hungry. Akaja na yeye anafanya na Food for the Hungry, alikuwa anataka kuokoka, akanijoin. Yeye ndo aliniambia kuna kitu inaitwa Biblia. Huyo kijana huyo, naye wakamuua. Tulienda pahali tukaokota jalalani, kumbe wameshajua tunaokota chakula ya jalalani, wakaeka sumu.
Kwa hiyo mwenzio akawekewa sumu.
Yes, yani tulikuwa tunaenda kwa jalalani kwenda kutafuta chakula ya kusurvive. Hivyo ndio vile tulikuwa tunasurvive. Niko na kanzu moja, ukumbuke, miezi yote 8. Kanzu ni moja, kiatu moja, kikoi. Tena nilikuwa sijavaa trouser, kilikuwa ka kikoi tu. Hali hiyo sasa.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo ilikuwa karibu miaka 27, 28.
27, 28.
Hapo.
Okay. Na wakati huo ilikuwa tayari umeshamaliza kusoma elimu yako sheria?
Hata nilikuwa nishaanza kazi.
Okay.
Nilikuwa nishaanza kazi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo umeshaanza kazi. Ulikuwa na muda gani?
Nilikuwa nishaanza kazi miaka kama 2.5 kama sijakosea, 2.5 mpaka 3.
Ulikuwa na muda gani kutoka umeanza kazi?
2.5 mpaka 3 hapo. Tofauti unajua sasa sisi tuko Hijri. Nyinyi mko upande ukienda Somalia wako Hijri. Saizi wako mwaka wa 1600 nafikiri. Bado hawajafika hata mwaka wa 2000 bado. Wako mbali. Wanafuata kalenda inaitwa Hijri.
Okay.
Ni tofauti na hii kalenda. So najaribu kuicalculate. Iko very different kalenda yetu.
Kwa hiyo hiyo miaka 29 unaizungumzia ukiwa na miaka 29 ya huko ya kalenda ile.
Ya 26 sasa ya kalenda yetu.
Ulikuwa na miaka 20 na ngapi umesema?
Tuseme 26 tu pande zote mbili kama sijakosea.
Okay.
Lakini sasa kalenda ya kwetu ni tofauti na kalenda ya kwenu. Kalenda ya kwetu inafuata jua na mwezi. Haswa mwezi vile ina rotate. Haifati, unajua hii sisi tuko nayo ni kalenda ambayo tunaita ya nani huyo?
Gregor.
Nitakumbuka kalenda ambayo tunafuata ambayo imebadilishwa. Tukija upande wa kalenda wa saizi, kuna mambo ya kiroho pia nafundisha, siku moja tutakuja tuongee. January haikuwa January, mwezi wa kwanza ilikuwa March.
Okay.
Ya kalenda tunafuata ni Agustino kama sijakosea, nitakumbuka nitakwambia ni nani. Lakini nina study kalenda sana, na kila miezi imepeanwa kwa Mungu, kuanzia Yanu mpaka Disemba imepeanwa kwa miungu. Kwa hivyo kalenda hii ambayo sisi tuko nayo sasa imepeanwa kwa miungu kila tarehe, I mean kila mwezi, miezi za kimiungu. Kule tuna Hijri. Hijri maana yake ni wakati Prophet Muhammad alitoka Mecca akaenda Medina kwenda kuanzisha dini.
Sawa.
Ukumbuke Prophet Muhammad, so hapa sana sana ni Gregorian calendar, kule tunatumia Hijri. Hijri ni wakati Prophet Muhammad ametoka Mecca kwenda Medina, ndo alianza haswa dini ya Kiislamu kupata nguvu. Ukiangalia katika Quran kuna pahali ambayo imeshukiwa, kuna kitu tunaita Makia na Madiniya. Makia ni aya katika Quran ambazo zilishukia Maka. Ukiangalia zote zina support Ukristo zote. Alafu kuna Madiniya, aya ambayo Prophet Muhammad alizipokea akiwa Madina, zote zinapinga Ukristo, kwa sababu katika alipotoka Mecca kwenda Madina ndo alianza Uislamu rasmi. In fact Madina ni jina la, ni mji, maana yake Madina tu Nabii, maana yake mji wa Prophet Muhammad, ndio mji wake, ndio Uislamu ulianza kikamilifu pale. Sasa hizo kalenda mbili ukizielewa utafahamu, na utafahamu ya kwamba Gregorian calendar zimepeanwa kwa miungu. Yanu imepeanwa kwa Mungu, Mars imepeanwa kwa Mungu wa vita, hivyo hivyo imepeanwa kwa kila miungu. Labda tutaongea siku nyingine hiyo.
Sawa, najaribu kuitafuta miaka yako inanishinda sasa.
Yeah.
Kabla tujende
Sasa kwa Kiingereza, kwa sababu nimejaribu kucalculate hesabu, nimezaliwa mwaka wa 1973 za Gregory sasa.
Okay.
Za Gregory.
Aha, okay.
Kama calculation yangu haijakosea.
Ya, okay, 73 sasa hapo unazungumzia una miaka 51.
Yes.
Hongera, umekula chumvi.
Sana mimi mzee.
Okay. Kabla tujaendelea mbele, mtumishi wa Mungu, Nitamani kuna pahala fulani hivi tumepasahau kidogo kuhusiana na elimu yako.
Yes.
Nakumbuka kwenye kuzungumza kwetu unaelezea zaidi kuhusiana na elimu yako, elimu yako ya sheria ambayo uliipata kule Lebanon, kwenye mji wa Beirut kule ambako juzi kati tumeona Israeli wamelipua bonge la jengo kule.
Yes. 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 Beirut. Yes. Yes. Wakati wangu kulikuwa na amani sana.
Wakati ule. Hebu tuelezee kwenye
Na vita kawaida Lebanon, unaposikia vita vya Lebanon na Israel haziko mjini sana, ziko mpakani kule, mpakani.
Ndio.
Kwa hivyo hata kipindi yangu bado kulikuwa na msukumo sukumo, lakini ilikuwa mpakani. So mostly vile tunafanya mpaka kwetu tunasoma mutawasit ambayo inaenda kama huku kwenu mnaweza sema form 6 inaweza enda.
Aha.
Alafu sasa nikaenda nini Yemen, Aden, kumeja kwa language.
Okay.
Language ya Quran si Kiarabu. Watu wengi wamekosea. Kiarabu ni lugha nyingi. Mi kuna Mwarabu anaweza ongea na nisimsikie vizuri, na kuna Mwarabu mimi naweza ongea na asinisikie vizuri, kwa sababu mimi naongea Kiarabu fasaha ya Quran, fasaha kabisa. Unaona, na Quran imeandikwa linguistic. It's a linguistic language. Ni ngumu sana, kama sijakosea ni world linguistic. Ni iko poetic pole, iko poetic sana. Usipoielewa kuitafsiri ni ngumu. Kutafsiri Quran peke yake unahitaji kujua lugha nyingi sana. Unahitaji kujua lugha ya Kiarabu, unahitaji kujua swarfa, unahitaji kujua nahwu, unahitaji kujua ni kwa sababu gani hii aya imeshuka, sababian, sababu gani imesababisha hii aya ishuke. Otherwise utaitafsiri vibaya. Ndio unakuta watu wengi wanajua Quran lakini hawaruhusiwi kuitafsiri kwa sababu watakosea tafsiri yake kamili. Hata iliyotafsiriwa kwa Kiswahili bado watu wanaipinga sana, ukipata mtu ambaye ameisoma vizuri. So mimi Yemen nimeenda kusomea lugha tu kwa mwaka mmoja na nusu Aden pale, ni mji unaitwa Aden, kasoma mwaka mmoja na nusu kama bridging. Sasa ndo nikaenda Lebanon kuanza sheria na tafsiri Quran.
Aha. Sheria.
Huwezi kuwa mwanasheria kama hujawahi jua tafsiri Quran na kama hujui madhahib. Kwa hivyo mimi ni mmoja wapo watu wachache sana najua madhahib, si watu wengi wanajua madhahib. Hata kuna Muislamu saizi anasikiza hii, ukimuuliza wewe ni dhehebu gani hajui. Na Uislamu, kuwa Muislamu ina funda, yani tafsiri yake lazima una dhehebu. Huwezi kuwa Muislamu bila dhehebu. Na dhehebu ilianzaje, ilikujaje? Kama wewe ni Msuni kwa sababu gani wewe ni Msuni? Kama wewe ni Mshia kwa sababu gani wewe ni Mshia? Kama wewe ni Hanaf kwa sababu gani wewe ni Mhanaf? Kama wewe ni Muhambal kwa sababu gani? Kila madhehebu Ithna Asharia ambayo mimi nilikuwa naipenda sana Ithna Asharia, wengi ni wa Iran na wa Iraq. Mimi nimeenda paka Karbala, karbun fihi balaun, inaitwa Karbala pale Prophet Muhammad ukoo wake wote uliuliwa, tuenda pale kulia tu. Nimeenda paka hapo. So kuna watu wengi ambao ni Waislamu hawajui, lakini Uislamu wenyewe umetengenezwa na madhahib. Kwa madhahib maanake ni fikra ya mtu fulani, mwenendo wa mtu fulani amefikiria, kwa sababu pia wao vile Ukristo kulikuwa na dark age, pia wao walikuwa na dark age yao Waislamu, mpaka Qur'ani ikapotea. Hii Qur'an tuko nayo si ya Prophet Muhammad aliiacha, hapana. Sitaki kuongea zaidi upande huo, lakini sio kabisa.
Okay.
Ilibidi mahafidh watafutwe.
Wewe ulibatika kuisoma ile ambayo aliacha Prophet.
Hamna completely.
Sasa umejuaje kwamba hiyo iliyopo sio ile?
Kwa sababu ya kusoma tunafundishwa kwamba kulikuwa na kiongozi mmoja, sitaki kutaja sana majina, mmoja wapo wale viongozi ambao aliona Qur'an inapotea, so akatafuta mahafidh waliohifadhi Qur'an, unaona, akawaambia wasome na waiandike.
Okay.
Kwa hivyo wakati wa Prophet Muhammad ilikuwa haijaandikwa.
Okay.
Yes, kwa hivyo ndio wao waliandika. Ni historia ambayo inatuambia na inakubaliwa na wote wanazuoni wote. Sasa kutoka pale wanazuoni, not imagination, it's reality.
So ni imagination.
Ni kama sasa muadhin imeanzishwa na Mwafrika. Allahu Akbar, Allahu Akbar, alianzisha ni Mwafrika, si Mwarabu.
Okay.
He's a slave.
Sawa, tusibezi sana huko.
Tusibezi sana huko, lakini ni vizuri tu mtu ajue.
Afahamu sasa. Ulivyokuwa Lebanon kwa ajili ya elimu yako ya sheria, ulichukua level gani?
Ya sheria, yes. Nimechukua miaka 4 ambayo diploma.
Miaka 4 kwa maana degree, diploma.
Yes, miaka 4. Sheria kidogo ina urefu rafiki yangu.
Okay. Kwa hiyo ukarejea nyumbani tena.
Hapana, nikaenda Medina sasa kuchukua degree.
Aha. Kwa hiyo mpaka una graduate ulikuwa na level ya degree.
Ya degree, yes.
Okay, sawa. Ndio ukarejea.
Na tena unajua kwetu kupata degree si shida. Umesomea chini ya nani ndo shida.
Na
Nani kakufundisha? Kama mimi mwanazuoni wangu bwana ni kina Ahmad Badawi Jamalul Layl, Nimesoma nahwu na solfa chini ya Sharif Muhammad bin Said al-Bidh. Au huyo ni mjukuu wa Prophet Muhammad ndo amenisomesha. Mjukuu wa Prophet Muhammad, yani babu yake ni Prophet Muhammad. Kule kwetu unaringa na ulikaa chini ya nani?
Okay.
Nani kakusomesha? Mwanafunzi wa nani wewe? Ndio kule watu wanaongea. Kwenda classes si hoja sana. Kuna watu hawajaenda classes lakini wanazuoni wakubwa kwa sababu wamekaa chini ya wanazuoni.
Okay.
Kwa hivyo nina bahati kukaa kwa watu wengi lakini wawili maarufu.
Okay.
Ahmad Badawi Jamalul Layl, familia yake ndio imeleta dini ya Kiislamu East Africa yote, wao ndio wameleta. Nimebahatika kukaa chini ya mjukuu wao.
Okay. Sasa nataka nifahamu sasa, baada ya kuanza kazi miaka miwili ndo ukakutana na sekeseke la Yesu Kristo kutamani wewe uokoke na umtumikie.
Ya Yesu Kristo. Yes. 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 Alafu unajua kazi ya Kiislamu ni continuous. Nataka uelewe hapo. Unapofika fasulu saba ambayo ni darasa la saba, unaweza anza kuwa mwalimu. A lot of muallims, hawa walimu na wakutoa wa msikitini darasa la saba, unaendelea kusoma huku ukifundisha, ndio utaratibu wa kwao, ama ukifanya kazi ndio utaratibu wa kwao. Kwa hivyo siwezi sema ati nilipomaliza chuo ndo nilianza. No, nikiwa fasulu saba nilikuwa mwalimu tayari nafundisha, nikiwa fasulu akhir nilikuwa nafundisha, nikiwa thanawi bado nilikuwa nafundisha. Yani yao ni continuous. Unaweza kuta mtoto ako darasa la tano lakini anaswalisha msikiti fulani, amepewa hiyo jukumu, ama darasa la pili anaadhini.
Okay.
Yeah, so kwao ni continuous working, ndo dini.
Sasa
Yani ukiingia kwa dini ya Kiislamu ni rotational, hakuna pahali ya kupumzika.
Sawa, tuendelee sasa. Mara baada ya mnatafutwa na wakagundua pahala fulani kuna dampo, huwa mnaenda kuchukua chakula, mkategewa sumu pale, ndipo tulipokuwa tumeishia.
Sumu. Yes.
Sasa mwenzako akawa amefariki bila shaka.
Unajua tulianza kuumwa na tumbo, mtumishi wa Bwana, tukaumwa na tumbo.
Ndio.
Mama mmoja alikuwa na katakuni, kulingana na akili yangu alituona, so akaenda akatangaza, jamani, nimeona pahali fulani. Dakika chache ndo mimi nikaanza kusikia kwenda choo. Unajua unapoumwa na tumbo kwenda choo inakupatia mapumziko. Ile kwenda choo ndo nimepishana na wale wa jamaa, wakaja wakamshika ule jamaa wakamuua. Lakini naye alikuwa, sijawahi kuwa na Mkristo kama yule ambaye anaweza kukutetea. Yule jamaa alikuwa anapiga kelele, sijamuona Adam Hajj, sijamuona, kusudi mimi nisikie wakiwa wanampiga. Kwa hivyo yeye alibahatika akamua, wakamua, mimi ndo nikamzika, nikakaa tena peke yangu.
Waliomuua ni kina nani?
Si wa jamaa wao wanatutafuta hao vijana. Babangu alikuwa ndani, alipopata habari niko pahali fulani pia alikuja.
Aha.
Na familia yake pia ilikuwa hapo, kwa sababu pia alikuwa anatafutwa.
Palikuwa na umbali kiasi gani kutoka nyumbani kwenu mpaka polini?
Paka porini ni nje ya mji ndugu yangu, ni nje ya mji kilomita kadhaa tu, sijabahatisha ni kilomita ngapi, ni swali ngumu kwangu, lakini ni muda kwenda kwa hiyo pori. Alafu ni pori ambayo mimi mwenyewe nimewinda nikiwa mtoto. Tukiwa watoto mwezi wa Ramadhani, watu wanafunga mchana kujikeep busy, tunaendaga porini kuwinda ndege, ndo turudi magharibi tufuturu, kujikeep tu busy. So ni pori nilikuwa naifahamu fahamu kidogo.
Sawa. Kama tukipigia hesabu mtazamaji wa Promover, kulingana na kalenda ya kule wanakoitumia Somalia na huku ya tunakotumia huku kwetu huku East Africa na maeneo mengine, haya matukio yalikuwa ndani ya miaka 1998 99.
Yes, 98 ndo nimeokoka. 98 mwezi wa 10 ndo nimekanyaga Kenya.
Okay.
Hiyo siwezi sahau yani.
Oh, kwa tuko sawa.
Mwezi wa 10, miezi 8 ndo nimekuwa porini.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mwezi wa 10 nilikuwa Dadaab Refugee Camp.
Sawa. Ukasikia sauti mwenzio anauliwa na ukawa umebahatika kumzika.
Hata nimeona kwa sababu nilikuwa nimejificha.
Ehe. Baada ya kuendelea kuishi peke yako tena, nini kikaendelea?
Maisha yakawa yale yale, hakuna chakula, hakuna chochote kusurvive. Kwenda porini kule, kwenda tena majalalani ikawa inanisumbua, naingia uoga kidogo. Kwa hivyo naenda mara moja moja, lakini kwa neema ya Mungu tu nilimaliza. Kwa neema ya Mungu nilimaliza. Kile kiliniokoa ni watu walikuja kumtafuta Abdirashid, huyo jamaa, kwa sababu yeye alikuwa anafanya na Food for the Hungry. Kwa hivyo walikuja kumtafuta, walipokuja kumtafuta ndo wakanipata mimi, otherwise ningalikufa kwa hiyo pori. Waliokuja kunitoa pale kwa ile pori na jeneza hawakuwa wanakuja kunitafuta, hapana, walikuwa wanakuja kumtafuta Abdirashid. Hata habari zangu hawakuwa nazo. Wanajua watu wanajua Somalia nimeokoka, lakini hakuna mtu anajua pale nipo.
Okay. Sawa, wakakupata.
Nikapatikana sasa, ikawa walipokuja ndo nikawaeleza ya kwamba huyu jamaa amefariki, nimemzika hapa na nini.
Basi ndio wakaamua kunipeleka Kenya. Kwa hivyo wakaenda kwetu wakaomba barua. Wakristo hawazikwi Somalia, nataka ujue hiyo. Hairuhusiwi Wakristo kuzikwa. So wakaomba barua ya kunitoa pale, na wakaniambia kama niko tayari nibebwe na jeneza, na mimi nilikuwa tayari kwa sababu sikuwa na alternative. Kwa hivyo kutoka kwetu mpaka Elwak ukiangalia ni wiki 4. Kwa hivyo karibu wiki 4 nilikuwa ndani ya jeneza. Kwa gari ambayo inaenda polepole.
Aha. Kwa hiyo wakasema ili wakuvushe
Lazima nikae kwa sababu pia watauliwa wakapatikana na mimi.
waonekane kama umekufa.
Yes. So alikuwa naweka mapamba, tunaenda wanalala, unajua kwa sababu ya landmines, na wao pia hawajui njia. Tunaenda giza limeingia, saa ingine utakutana na roadblock, naweka pamba kwa pua nataabika hivyo hivyo polepole tu.
Ili uvuke.
Lakini walinivukisha, nashukuru Mungu. Kuja kuvuka siku ya mwisho, nilikuja kuvuka, walimwaga maji kwa jeneza ndio wanitoe, kwa sababu ngozi yangu hata leo ukiangalia ina alama bado, ilishikana na mbao. Shikana na mbao kabisa.
Kwa sababu umekaa muda mrefu.
Muda mrefu, na nimekonda nywele kwa sababu ile joto, si wajua nywele zinakuwa kubwa. Nimekuwa na manywele sana sana sana. Kukula tunasimamishwa pale tunakula, ama kwa sababu mmoja ni daktari Dr. Njoroge alikuwa ananiweka mrija.
Yeah.
Mrija ile ya chakula nawekwa kabisa, nakula na mirija ya chakula. Wakiona kama pahali ni hatari, wakiona ni pori tupu, wananitoa nakula.
Okay. Sawa. Uko umebahatika kufika sasa Kenya.
Kenya pale refugee camp, una report kwa refugee camp kama wakimbizi wengine tu. Kufika pale nikatandikwa, watu wakawa washajua hata yani nilipata hema haraka haraka sana. Kapigwa nikatupwa nje kama maiti. Tupwa nje, ndo nikaja nikarudi tena, askari moja akanirudisha. Nilienda kanisani, nikapigwa tena kanisani. Nilitorokea kanisani, wakapiga ripoti ya kwamba kuna jamaa amekuja na makanzu na damu, kanzu chafu, manywele, huyu anakuja kutulipua. Nikashikwa nikapigwa tena kule ndani.
Wakiamini kwamba wewe unaweza Al-Shabaab.
Al-Shabaab amekuja kulipua.
Aha.
Sasa nikapigwa, alafu Msomali ndo alikuwa anawatafsiria na wao wanamwamini. Ule Msomali si alikuwa shajua ni Adam Hajj, akawa anatafsiri makosa.
Eh.
So tulipoenda police station ndo tukakutana na askari mmoja anajua, ameona picha yangu najua, ndo akauza Adam Hajj, yule ndo aliniokoa. Tukaenda nikatoka nikapata kitu inaitwa alien citizen. Kaanza kuhubiri injili tu polepole nikijifundisha. Baadaye nikarudi nyumbani baada ya kozi yangu.
Ukarudi nyumbani wapi?
Somalia kuhubiri injili miaka 7 bila ya kutoka.
Sasa ulifikia pale pale kwa wazazi wako?
7 good years. Hapana, nilianza na Mogadishu. Tena Medina, karibu na Medina Hospital. Karibu na hospitali ndo nikipigwa naingia hospitali hapo hapo natibiwa.
Haukuogopa pengine labda?
Sasa ilikuwa amri ya Mungu, nilikuwa shaanza kujua sauti ya Mungu. Na nilisoma pale ya kwamba injili ilianzia Jerusalem. Kwa hivyo nilikaa Somalia miaka 7, hakuna sadaka, hakuna chochote. Ni kuhubiri injili na kuamini miujiza ya Mungu. Hapo ndio imani yangu imekuwa kubwa. Ukitaka kujua imani yangu ilikuwa kubwa.
Hapo Mogadishu?
Yes. Saa ingine unahubiri hakuna chakula, unahubiri kwa siku 3, umepigwa, umetoa madamu, hakuna chakula, unaingia kwa ward hospitali, unatafuta mtu ambaye ameletewa chakula na ameshindwa kula kwa sababu ya ugonjwa ama matatizo yote, unaomba ile chakula ndio unakula kusurvive. Hapo ndio imani ilianza kuwa kubwa. Kwanza siku ambayo nakuta yani mtu amezidiwa kabisa hawezi kula, sikio ndo basi siku nzuri kwangu. Nakula manyama zile ameletewa na shiba, narudi kuhubiri.
Changamoto ilikuwaje sasa ulivyorejea Somalia, Mogadishu, kwenye eneo la kuhubiri ikiwa nchi yako inapinga?
Changamoto kwanza unajua, yes, inapinga. Kwanza ilikuwa kujitolea. Nilijitolea sana, na kipindi ile ni kipindi ambayo nilikuwa sina mke wala mtoto. Kwa hivyo nilikuwa siogopi sana kufa. Kitu inaitwa kifo nilikuwa siogopi. Nilikuwa najitolea kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo kwa kila hali. Nimepigwa mpaka mimi waambiaga watu machozi yangu imebaki ni ya Yesu peke yake. Vitu vingine siwezi lia. Labda Yesu ashuke ndio itanitoa machozi. Kitu kingine ni ngumu sana. Nimepigwa. Mzee wangu wa kwanza ameokoka, alishikwa akawekwa kwa tanki ya mafuta akachomwa kwa tanki ya mafuta. Mtoto wake sasa alipigwa marisasi na akakatwa vipande vipande, vikapeanwa kwa umbwa. Umbwa ikakula nyama yake, ikabaki tu fuvu la kichwa peke yake. Ndio lilizika. Kwa hivyo nimepitia hayo yote kwa miaka 7, kwa sababu tayari Mungu alikuwa ameshaniambia niondoke. Na Kenya alikuwa na nafasi nyingi wakati huo. Nafasi zilikuwa nyingi tu za kuhubiri Injili. Lakini Mungu akaniambia nenda nyumbani.
Na nashukuru Mungu kwa kile kipindi, kwa sababu ilinifundisha uvumilivu, ilinifundisha sana kumwamini Mungu zaidi ya mtu yoyote.
Okay. Sasa ulidumu tena kwa muda gani Somalia?
Nilikaa miaka 7, nilikaa Mogadishu karibu miaka 2 tukihubiri Injili. Nikaanza polepole, watu walipoanza kuokoka tuka withdraw. Nikaanza kutrain hao watu, wakaja wakauawa. Nikaenda mji wa pili, mama mmoja aitwa Mahalima alikuwa mjamzito, wakamuua. Nikatorokea sasa Hargeisa. Hargeisa unajua sasa imeshahama iko Somaliland, lakini mimi bado nahesabu Somalia tu, ni mtu wa zamani mimi. Basi kule ndo nikaanza injili vizuri, pako afadhali kidogo, pako juu na ni pahali ambapo pana afadhali kidogo, NGOs nyingi ziko kule, kwa hivyo survival ilikuwa afadhali kidogo. Lakini baadaye nikaamua kurudi Kismayo. Mpaka leo markazi yetu, center yetu kubwa iko Kismayo. Na ina Wakristo wameokoka, ina watu wanamtumikia Mungu. Unajua hili jambo la Kristo ndugu yangu ni kujitolea. Usipojitolea na ukafanya maamuzi ni ngumu. Vile vile Mungu aliamua kuacha kiti chake cha enzi kuja kwa sababu yetu. Unajua ilikuwa ngumu sana.
Ndio.
Ilikuwa ngumu sana. Ni kama rais aje ashuke aje jalalani kuja kusafisha jalala, ni ngumu sana. Ni watu unajua wanasema Yesu alikufa msalabani, lakini hawaangalii huyu Yesu aliacha ufalme wake wote akaruhusu mwanadamu amchape. Hiyo ni humbleness ya hali ya juu. Hiyo ni study case. Ni study case. Rais ameacha kiti cha urais, ameenda kwa slums pale watu wanaishi maskini, kwenda kuishi na wao na kufanya kama wao, and is the whole president of the whole country. Akaacha bodyguards zake, akaacha kila kitu, akaishi jalalani, akakula chakula iko cha jalalani, akapigwa na watu. Ile ni zaidi. Ile ni zaidi. Ukitafakari kitu ambacho Yesu Kristo ametufanyia utashangaa. Utashangaa, yani amekaa kule juu, ametuandikia sheria zimetushinda. Kila sheria akiandika inatushinda. Kila sheria, na anatupenda. Akasema sasa hawa watu nitafanya nini? Kila sheria hawaezi, na sitaki wapotee. Sheria iliyobaki ni moja, mtu afe kwa sababu yetu. Nani atakufa? Akaamua mwenyewe, najitolea. Labda hiyo siku ilikuwa siku ya huzuni. Kina Mikaeli wako hapo, kina Gabrieli, malaika wote wako hapo. Bwana anasema sasa mimi naacha mamlaka, nashuka. Wanamuuliza unaenda wapi bwana mfalme wetu? Tushuke na wewe. Tushuke na wewe. Unakumbuka pale alisema kwamba anaweza amrisha malaika wakapiga watu. Ndio tushuke na wewe. Hiyo ni kulingana na mawazo yangu. Anambia hapana, kaeni hapo juu. Hapana, utaendaje kule? Hapaendeki, hakuna utakatifu. Wewe ni mtakatifu. Hakuna utakatifu. Kuna uchafu mtupu. Wanadamu ni hao, watakupiga. Wewe fikiria siku Yesu anachapwa mbinguni palikaaje? Malaika walitazama chini kweli? Kina Gabriel na kina Mikaeli saa hiyo bila shaka walikuwa wanatetemeka, wanangojea amri. Lakini Mungu anawaambia tulieni, nataka kuokoa mwanadamu, nampenda sana. Kuna vitu mimi na study ndani ya wokovu inanifanya nidumu sana ndani ya wokovu. Ile gharama amelipa, sisi tunahesabu msalaba. Atuhesabu ameacha kiti cha enzi, analala kwa blanketi. Anatumwa ovyo ovyo na Yusufu kwenda kurekebisha meza.
Sawa.
Sukuma hii meza huku na huku. Ile kitu ukitafakari imani na kuongezea, unaona gharama umelipa yote ni ndogo. Huyu bwana amelipa zaidi. Ndio maana mpaka leo natamani kumtumikia Yesu Kristo.
Sawa. Ulivyotoka Kenya kurejea tena nyumbani ukafika Mogadishu, ulikuwa umeanzisha huduma yako ama ulikuwa chini ya huduma?
Mimi ni Presbyterian. Nimesomeshwa na Presbyterian, nimefanya kazi ya Presbyterian.
Okay.
Lakini hawakuwa na vision ya Somalia. Kwa hivyo mimi nilienda kivyangu.
Ulienda
Kule kwetu kanisa wa register, sasa huwezi sema ulikuwa chini ya kanisa gani.
Okay.
Hakuna kanisa wala chochote, nilijipeleka mimi mwenyewe.
Sawa, miaka 7 ukapiga injili kule.
Injili kule ilizaa.
Matokeo ya injili uliyopiga ndani ya miaka 7 ilikuwa
Kwanza watu walisikia injili ambayo ilikuwa muhimu yangu, hata kama niko kutukuka. Si mpaka leo mtandaoni wananitukanaga. Mtandaoni kama kuna mhubiri ametukanwa sana ni mimi, but siangalia matokeo.
Matukio yalikuweje?
Watu walipata habari number one. Licha watu wachache kuokoka, watu walipata habari za huyu Yesu Kristo. Na hiyo ndo kwa discussion zao, yule kafiri amekuja, yule Mkristo, yule Mkristo amekuja. Unajua ile peke yake ni injili, ile peke yake. Kwa hivyo palikuwa na taharuki. Kitu nashukuru mpaka leo, nilipoingia Somalia ilikuwa wakati wa Islamic Court Union na Al-Shabaab inaamka, wenyewe walikuwa na vita kwa vita. So concentration kwangu ilikuwa ndogo, haikuwa kubwa sana. Yaani Mungu aliruhusu niende kipindi hiyo kwa sababu hiyo. Concentration kwangu, na kuambia Msomali habari za Yesu ni ngumu.
Hajazaliwa kuzijua. Ni Mungu mwenyewe kwa neema yake ndo amewaokoa. Kwa neema yake, kwa sababu wengi utasikia ni Mungu amewatokea. Kwa hivyo sasa Somalia ni neema ya Mungu inafanya kazi, lakini neema kufika inahitaji mtu pale, na mimi ndo nilikuwa nimejitolea pale. Ndo aliua mke wangu wa kwanza pale, ndo aliua mama yangu pale, ndo alizika dadangu akiwa hai. Nina ukumbusho mkubwa na uchungu mkubwa ambavyo tulianza huduma.
Matukio yakoje ya mama, mke wako na dada yako ilikuwaje?
Mamangu yeye aliokoka bila mimi kujua nani amemhubiria. Sijui nani amemhubiria mpaka leo.
Ni aliokoka ukiwa bado upo Kenya ama ulikuwa tayari usharudi?
Yes, nilikuwa Kenya.
Ah, okay.
Nilikuwa narudi. Tayari nilikuwa nishajua Kenya. Si ndio unamaanisha hivyo? Nilikuwa nishajua Kenya. Mimi nilikuwa nishaokoka hata nina huduma za hiyo.
Kwa mama ukujua sababu, ukujua aliuliwa na kina nani?
Mpaka leo natamani. Babangu na wajamaa wake walimshika wakamkatakata vipisi na msumeno ya umeme kwa sababu ya kuokoka.
Kwa sababu ya kuokoka ama kwa sababu gani?
Kwetu unauliwa kwa sababu ya kuokoka, hakuna sababu nyingine.
Mke wako, scenario ya mke wako ilikuwaje?
Historia mke wangu bwana, kwanza tulikuwa vijana tumeokoka na wazee, hakuna hata mwanamke. Ule mwanamke mpaka leo nimeshindwa kumwachilia kwa roho, yuko kwa roho yangu sana, ni kama yuko printed. Mungu anisaidie, lakini nampenda sana. So siku moja bwana, tukapata taarifa kuna binti anakuja kuokoka. Basi kabidi sasa tukae kikao.
Hapo sana uko na hiyo kanisa yako.
Tuko wanaume kadhaa. Hakuna mwanamke hata mmoja, hata mwanamke hata mama.
Hakuna.
Hakuna, tuko wanaume watupu tunaangaliana, tunasubiri mmoja aokoke mtu aoe. Na unajua Wasomali sasa miaka ya kuoa ikishapiga unafaa uoe bwana. Kama uwezi utalazimishwa kuoa, utaletewa hata mwanamke. Sasa miaka ishapiga na inaenda, rafiki yangu. Hakuna mtu mwanamke, ndio msichana huyo kaokoka, binti mzuri mrefu. Ah, haleluya. Akaja bwana, ikabidi tuweke kikao, niachieni huyu tafadhali. Akasema ni mchungaji, wacha uwai.
Na okay.
Basi nikamtuma Hargeisa, tulikuwa na mzee mmoja kule akae kule kusudi tusimuone pale akatudisrupt. Tukaendelea na injili, ndio hiyo bwana. Ikafika siku ya harusi, akaja kwa mrembo kaka, familia moja kutoka Kenya imenunuliwa gun suti, tumezinunua tumevaa huko, na nimeleta mhubiri kutoka Kenya. Anakuja kufunga ndoa, na ndo alikuwa mpiga picha huyo, anafunga ndoa ndo alikuwa mpiga picha. Sasa akatufunga ndoa, tukatoka nje bwana, tunapiga picha, ndo Alshababu wameingia, wameshika binti ya watu, wamempanua mguu, wameingiza kisu sehemu ya siri, akafa kwa mkono wangu.
Unashuhudia.
Nashuhudia kwanza, ile iliniuma sana, iliniuma sana mpaka kesho, si leo tu.
Alshababu umefika pale nyinyi labda kwa hataki pia.
Mara nyingi, si mara moja. Siku hizi imepoa sana, lakini mara ya kwanza ilikuwa karibu kila wiki hatukosi, kila wiki hatukosi. Wanatafutia kisababu kingine. Unaona, kama sasa Kenya hii mwaka hii kila Mkenya anajua na anayesikiza anajua ya kwamba kuna binti wawili watatu na mama yao walikuwa kidnapped, wakaenda na wakauawa, wakakuwa mutilated vibaya sana, lakini reason behind utaambiwa ni hii ni hii, it's a lie. Walikuwa Wakristo wale, family ikawa ishajua, so walikuwa wanatoka. Umeshanielewa sasa? Wakiwa wanatoka, ni siri kubwa hii, tunainyamazia. Toka watoka, family inakushika, inakuua, inatafuta sababu nyingine na kubandika.
Scenario.
Wakishajua umeokoka, hata unaweza kuwa utajulikana umekufa kawaida, unaweza fungiwa kwa nyumba ukuwe poisoned na itangazwe msikitini tu umekufa na sindano, because family za Kiislamu haziingililiwi kama za Kikristo, hazichunguzwi sana. Familia ikishasema mtu wetu amekufa na ugonjwa ni full stop, hakuna postmortem wala chochote, ni kaburi. Kwa sababu gani? Wanazikana saa hiyo hiyo.
Na okay. Na scenario ya dada ilikuwaje?
Yupi?
Dada yako kuzikwa amesimama.
Yeye pia aliokoka, sijampata kusikia kutoka kwake. Aliokoka, mzee alipeana kwa jeshi, akafanywa kila atafanywa, akazikwa akiwa hai. Si tulikuja kuvamia, kwa sababu najua shamba kwetu usiku, kufungua ile kaburi tukamkuta hali iko vile, tukamtoa basi tukamtupa kwa bahari, kwa sababu kwetu uziki unatupa kwa bahari. Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maisha kaendeleaje sasa na uchapaji wa injili kwa kipindi hicho?
Basi ndio wakati huo nimeamua nihamie Kismayo. Unajua mimi nishaikuwa paka kwa choo ya watoto wa shule, choo ya watoto wa shule, nikatolewa nguo zote uchi, nikawekwa kwa choo, nikakojolewa, nikaendewa haja kubwa na nikafungwa kamba, nikazungushwa town.
Ndio.
Nimetaabika sana katika ule mji, nimeteseka.
Lakini ile imani ilikuwa saizi tuko kwa shamba huko nje, siwezi paeleza direction kabisa, lakini tunajificha, tuna grow pole pole kule. Lakini nimeteseka sana, watu wengi wameteseka. Shangazi yangu amekatwa maziwa yote akiwa ananyonyesha. Yaani gharama ile tumelipa na hatuogopi. Hatuogopi chochote. Hatuogopi. Unajua kesi za Kikristo haziingililiwi. Ushuhuda wa watu wengi, watu kina Abdiweli alipigwa risasi Kenya. Risasi sijui ngapi bwana. Kijana wa watu kwanza alikuwa na matatizo yake tu, amefukuzwa na jamii na kila kitu. Akapigwa risasi na hata mimi siku nitauawa, itasingiziwa tu kitu kingine na itanyamazishwa isiendelee. Lakini kitu moja nashukuru ni kwamba nitakuwa na Yesu Kristo Mwokozi ambaye nampenda. Nitakuwa pamoja naye, habari itaenda kwa magazeti, itaekwa. Kwa sababu nafikiri mimi ndo Msomali nimedumu sana. Nimeandikwa kwa magazeti, nimefariki kipindi fulani, niko tu bado naendelea na Injili. Nimeandikwa hii, nimeandikwa hii, mpaka mwingine kanipigia picha ina risasi imeandikwa jina langu, Adam Hajj, tena na Kiarabu. Anasema hii risasi zinakungoja. Tunangoja tu, ni maisha. Siku moja zitakuja, zitapigwa, tutaenda zetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uzima wa milele.
Okay. So nini kikaendelea tena sasa baadaye?
Basi kutoka hapo sasa tukawa tumeshajipanga, ndio sasa tukafika uamuzi ya kwamba sasa tusifanye uinjilisti, tuleane. Mpaka sasa tuwaleana. Wale wanaokoka watatufuata tu, lakini tunaleana sisi kwa sisi. Tunaleana kule, tumeanza kashule tu kadogo kakopaka darasa la 4, kwa sababu hii ni mwaka wa 11 sasa. Markazi inaendelea, tunaitaga markazi inaendelea, population inaendelea kuongezeka. Wale ambao wanasoma wakusoma tunawasomesha, tumewaficha, hatuwezi tangaza, lakini tunawasomesha watoto wetu. Kuna anayesomea medical, kuna wanne wanasomea uchungaji, wengine wamemaliza, wawili wameshikilia makanisa. Tunaendelea. Sasa saa hizi tunafanya chini kwa chini, si kama zamani. Tunafanya chini kwa chini kwa sababu ya kitabu ya Revelation, I mean kitabu ya Exodus, tumepata ufunuo hapo ya kwamba walikuwa nakuwa. Sasa tunataka kukua, ni kipindi yetu kukua kama miaka 3. Tunataka kukua, tunataka kusambaa. So tunainua mtu, tukiona mfanyabiashara tunamsupport, tunamwekea biashara katikati pale, hakuna mtu anajua. Tunataka kujiweza sisi wenyewe. In future miaka 7 8 tutakuwa tumesambaa kila pahali, tuamini. Ile plan tuko nayo ya miaka 7 watakuwa wamesambaa. Wako wahubiri, kuna huyu mmoja juzi tumemtoa tu Isli, ametingisha Isli yote. Isli pale Nairobi, kijana tu mdogo tumemzima, watu wanashangaa kwa wapi, tumeshamrudisha kwa kambi, ako anapikwa. Ndo hao kina Victoria, unaona upande unao wanapambana, wako tumesambaa kila pahali, tuko kila pahali.
Okay.
Tumshukuru Mungu kwa hiyo strategy ametupatia. Hiyo uinjilisti tumekufa sana. Saini ya kuleana, tumenyamaza kimya, twaleana ndani kwa ndani. Wa kusomesha wanasoma, wa kutafuta Mungu wanatafuta Mungu, wa kufanya biashara wanafanya. Na one day tutakuwa tumepanuka hivi, hakuna mtu atakuwa ametuweza. Saizi tuna mpaka pale ya kujifungua. Zamani unajua tulikuwa tunaenda hospitali mtoto ananyongwa na hakuna kitu tutafanya mama akijifungua. Sasa tuna pale yetu rasmi ya kujifungua, rasmi yetu. Wakunga ni wetu, wake zetu, wao ndo wanawazalisha. Ndio sisi tunaendelea kuwa, we are growing.
Kabla tujaenda mbele, miaka ya hivi karibuni labda serikali bado ina msimamo ya namna ile ile kama
Unajua ni katiba. Unajua ni katiba. Yo, so si serikali, ni katiba. Serikali ya Tanzania haijiongozi, inaongozwa na katiba. Serikali ya Kenya haijiongozi, inaongozwa na katiba. So kuna vitu haviwezi fanyika mpaka katiba ibadilike. So Somalia itakaa vile vile mpaka katiba ya Somalia ibadilike.
Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Adam Haji bado unaendelea. Kwa hiyo tunaingia break fupi. So episode zingine tukipata nafasi pia tena kwa ajili ya kuendelea tutaendelea kulingana na ratiba. Yako bado mambo mengi ya kutamani kuyafahamu kutokana na ushuhuda wake, bado mambo mengi anatamani kuendelea kusimulia, yako mambo mengi kuhusiana na vile huduma yake na anavyoifanya sasa kulingana na changamoto ambayo bado ipo kule kwa ndugu zake ambao bado wako Somalia. Kwa hiyo wewe unayefuatilia kwa kupitia hizi episode ambazo umezifuatilia unaweza kuwasambazia na watu wengine. Kunapo majaliwa tena tutazidi kukuletea shuhuda zake akiendelea kusimulia zaidi na baadhi ya mafundisho mbalimbali atakuwa akifundisha kupitia Promover TV. Mimi ni Pascal Kadushi PK, niko na Joshua kuhakikisha mambo yote haya mazuri yanakufikia. Mhariri ni Jacktan Msafiri. Bye.
Promover TV, a home of testimonies.